Kwa mujibu wa ripoti ya INFOTRACK, wahudumu wa afya wanaongoza kwa orodha wanaosaidia pakubwa kudhibiti maambukizi ya COVID-19 kwa asilimia 70. Utafiti huo unaweka vyombo vya habari katika nafasi ya pili kwa asilimia 60. Rais Uhuru Kenyatta ni watatu kwa asilimia 46, huku makanisa yakijizolea nafasi ya nne katika utendakazi wao. Katika orodha ya makundi yaliyofeli nchini, polisi wanaongoza kwa asilimia 45, wakifuatwa na bunge la kitaifa kwa asilimia 39, bunge la seneti kwa asilimia 35 na serikali za kaunti zikifunga orodha hiyo kwa asilimia 31. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa asilimia 61 wa Kenya wanaamini kuwa mwaka huu utakuwa mwaka wa mafanikio kuliko mwaka jana, huku asilimia 67 wakitaka serikali kurejesha mpango wa kupunguza ushuru ili kuwapunguzia gharama ya maisha kutokana na makali ya COVID-19 kwa uchumi wa taifa. Asilimia 28 wamedokeza kuwa serikali ilifeli katika jitihada zake za kukabili janga la COVID-19, asilimia 47 wakisema kuwa juhudi za serikali zilikuwa wastani, asilimia 22 wakisema serikali ilifanya vyema kabisa katika kupambana na janga la COVID-19 nchini. Asilimia 42 ya Wakenya wanadokeza kuwa wahudumu wa afya ambao wako katika mstari wa mbele kupambana na janga la COVID-19 nchini ndio mashujaa wao katika nafasi ya kwanza, Rais Uhuru Kenyatta akiwa wa pili kwa asilimia 12. Wizara ya Afya iko katika nafasi ya tatu, Naibu Rais William Ruto akiwa katika nafasi ya nne, naye kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga akifunga orodha hiyo kwa asilimia 4. Taita Suma, Runinga SHAHIDI, Kakamega.